أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Afala ya'lamu, istifhamu tankiri wa tahdidi, kwa maana nakutisha. Uelewi eh? Uelewi? Istifhamu al-inkari wa tahdidi, kwa maana Mungu anapinga na vivyo anakuweka commentary, utaona. Tuifai uelewe, endelea. Afala ya'lamu idha bu'thira, tutakapovitoa ma, imetumika ma, haikutumika man baba. Kwa sababu watu washakuwa rufatan, watu washasagika sagika, unakuwa kitu sio mtu tena. Wewe ukishazikwa unakuwa ni kitu. Fuvu kwake, sikio kwake haijulikani kama ile sikio litumbo. Urembo wote umepotea shaka. Kama ulikuwa ni handsome duniani, ukishakwenda katika kaburi Mungu anakwambia ma, afala ya'lamu. Huyu mwanadamu anafanya kiburi hiki hivi hatambui? Idha bu'thira, tutakapovifufua ma, so man. Hapa nakwambia wewe ujue, tutakapovifufua ma, vile ambavyo fil quburi, makaburi kuna kina makaburi, so watu hao, lakini wameitwa ma kwa sababu gani? Hamna kitu, ni vitu tu, mafuvu tu, huwezi kuitanga kusema man, kwa sababu mtu hiki ni kitu, katumia ma. Mungu huyo. Walafdhu man liaqilin walafdhu ma lighairihi walafdhu ayu fihima, au sio? Tena je, lafdhu man liaqili, tamko la man kwa vitu vyenye akili, walafdhu ma lighairi aqili, na tamko la ma kwa vitu visivyokuwa na akili, vitu. Walafdhu ayu fihima, lakini ayu lina share vyenye akili na visivyokuwa na akili. Ayu rajuli, ni mtu gani huyo? Ayu hadha, kitu gani hiki? Kwa katumia afala yaalamu, huyu mwanadamu hatambui, hutambui wewe. Idha bu'thira, tutakapovichimbua na kuvitoa ma, vile ambavyo fil quburi, vilivyo makaburini. Ma li ghairi aqili, lafdhu man liaqili, lafdhu man kwa vitu vyenye akili, wa lafdhu ma li ghairihi, na lafdhu ma visivyokuwa na akili, wa lafdhu ayu fihi ma, na lafdhu ayu vyenye akili na visivyokuwa na akili. Ndio kula akasema kadha kaman wa matu fi dani maa kulla lumumi ya ukhayya fasmaa. So watu wanakusema mifupa, pana fufua, pana fufua mifupa, mifupa kabisa, tena inaonekana fuvu tu, vidole havipo, kucha havipo, yani pale inaweza likabakia fuvu tu, inatoka fuvu tu pale.
Basi ishakufa.
Anatumia jamaa, anatumia jamani, mifupa hapa anakusudia mijutha, mizoga. Mzoga huwezi kutumia man. Ma juthatu hadha, au sio? Ni mzoga nini huo? Mtu huyo yuko kwenye kiroba. Ma juthatu hadha, huu ni mzoga wa nini? Hakusema man juthati hadha, huu mzoga wa nani? Wewe utakuwa man uko unatembea na kupumua, kikata upepo wewe unakuwa ni matu barabetaka, unakata kiduku kumbe matu. Kwa maana afala ya'lamu hadha aljahilu, hivi aelewi huyu mjinga ambaye anayekanusha neema za Mwenyezi Mungu? Idha uthira ma fil quburi, vitakapofufuliwa vile vilivyopo makaburini, wa ukhrija ma fiha minal amwat, na vikatoa vile vyote miongoni mwa maiti, wa husila, na vikakusanywa kusanywa ma naibu faili hiyo ma ni ya mausuli mabni ala sukuni fi mahali rafi naibu fa'il, so fa'il wa husila naibu fa'il wa husila ma, na vikakusanywa vyote lilumumi fil quburi, vilivyomo ndani ya makaburi, fi suduri, kwa maana wa husila ma, kwa maana wa jumia, vikakusanywa, wa uburiza, na vikadhihirishwa live hivi, ma fi suduri, vyote vilivyopo katika vifua. Ma fi suduri, hiyo suduri amekuwekea alifu na lamu, sisemi ya maarifa hiyo, hiyo alil awidha, au sio? Baada hadhi mudhafu ilayhi, ma fi suduri nas, Vyote vilivyopo katika vifua vya watu. Wa husila ma, kwa maana wajumia wa uburiza, vikakusanywa, thumma madha wa uburiza, vikadhihirishwa amama nas, mbele ya watu, ma vile ambavyo fi suduri, kwa maana fi suduri nas, walivyokuwa watu wamevificha. Watu wana siri zao duniani wameficha, kisiwezi kuonekana. Bila aidha hiyo baada mudhaf ilai, baada hadfi mudhaf ilai.
Baada mahdhuf.
Inna rabbahum, sawa, hakika mola wao, bihim, kuhusiana na hivyo, yaumaidhin, siku hiyo, la khabir, kwa maana inna rabbahum, hakika mola wao, bihim, kuhusiana na hivyo walivyo nini, walivyovifanya, la khabir, atavijua. Hiyo kwa ufupi.
Rudia inna rabbakum.
Wapi? Inna rabbahum bihim, hakika mola wao, bihim, kuhusiana na hivyo, sawa, bijamii ma kanu yasnauna, vyote walivyokuwa wanavifanya, la khabiru, anavitambua, anavitambua. Hiyo ni Suratu Al-Adiyati. Tutaishiria kwa sababu kiza kishaingia tena, macho yangu yashaanza kwenda mlama, utu uzima tena huo. Kesho Mungu atakapopenda, idha kana umrun baqiya wal hayatu el mamduda. Asalamu alaykum.